السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من الناس من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون. صدق الله العلي العظيم وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة، اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuko ndani ya tarehe mosi ya mwezi wa Shawwal, tuko ndani ya Eidul Fitri. Kabla ya leo tulikuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao ni mwezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutuneemeshea sisi ndani ya mwaka mara moja. Tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuafikia sisi na wengineo kuipata Ramadhani hii iliyotupita tukiwa katika siha njema, tukiwa katika afya zetu, tukiwa katika uzima kikamilifu, tukaitekeleza ibada mzima ya saumu. Pia tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale ambao kwamba wametangulia na hawakuiona Ramadhani hii iliyopita, makaburi yao Mwenyezi Mungu yajalie ni raudhatun min riyadhil janna. Na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyoweza kututunga Ramadhani ikatumalizikia, kama alivyoweza kutuhifadhi Ramadhani ikatuishia salama, basi pia atupe afya njema, atupe nasiha yale ambayo kwamba tumeafikiwa kuyafanya ndani ya Ramadhani tuyafanye mpaka baada ya Ramadhani. Pia atuhifadhi na atukinge tuipate Ramadhani inayokuja, tuwe katika siha zetu kama hizi, tuwe katika uzima wetu kama hunu, tuwe katika ule morali ambao kwamba tulikuwa nao ndani ya Ramadhani iliyotupita. Ndugu zangu Waislamu, katika hii dunia hakuna kiumbe ambacho kwamba hakipumziki kutumikia wengine kama mwanamke. Mwanamke ndio kiumbe peke yake ambaye yeye ndiyo asiyepumzika kutumikia wengine katika maisha yake mazima.
Mwanamke akizaliwa wa kwanza katika familia akawa ndiyo firstborn, basi mwanamke huyo atatumikia wadogo zake wote katika familia. Akiwatumikia wadogo zake, mwanamke huyo atakuja na kutumikia watoto wake. Haishii hapo, mwanamke atatumikia wadogo zake, aje atumikie wanawe, kisha aje pia atumikie na wajukuu zake. Yaani utaona marhala ya mwanamke kumtumikia mwingine yatamuanza tangu ni mdogo akitumikia wadogo zake, yatampata tena marhala ya kutumikia wengine akiwa mkubwa, kuwatumikia watoto wake akijifungua, kisha atakuja kutumikia watoto wa watoto wake, wajukuu zake. Manaki watakwenda watoto wake huko watakakokwenda, wakishajifungua wajua kuna mama, watakurudi kwa mama yao ambao kwamba hawa waliowazaa ni wajukuu za huyo mama, waje kutumikiwa na bibi yao. Kwa utaona ni kiumbe ambacho kwamba hakipumziki kutumikia wengine. Ndani ya Ramadhani ni kiumbe peke yake ambaye kwamba alikuwa pia akitumikia watu. Mwanamume atamka asubuhi kiwa kwenda kibaruani, ende zake vibaruani kwake, akakae kwenye vibarua vyake, atafute atakachokipata akilete nyumbani. Akishakileta ameingia nyumbani, labda ni saa 10, ni saa 8, ni saa 11, atakipeana kwa mama, ajua kwamba kutaandaliwa chochote watu wale. Mama akishaandaa futari ile ya kwamba kuliwe, mama huyo huyo angojwa tena aoshe vyombo vya futari, aandae daku mumewe na watoto wake wale, aandae daku lake, watu wataamka, labda apate mume mwenye kusudi ataka chai za moto usiku, awe tena ataamka apike chai za moto, labda tamo sahana, ili chai iwe moto kumridhisha mumewe. Asubuhi amka kuraukia kibaruani, mke angojwa na vyombo vya kutokea futari na daku kuvisafisha ili jioni vipatikane visafi vitumikie tena. Kwa hiyo kwa mfumo kama huo, ndugu zangu Waislamu, katika Jumaa ya kwanza ya mwezi wa Shawwal, tuko ndani ya Idul Fitri, nikaonelea niizungumze nafasi ya mwanamke katika Uislamu. Je, mwanamke ndiyo hivyo akishatumikia hivyo habari zake zimekwisha? Hana nafasi nyingine katika Uislamu? Yaani yeye ni wakupika, apakue, aandalie mume au aandae na watoto, hiyo ndiyo nafasi yake peke yake? Au je, Uislamu umempa nafasi gani mwanamke ya ziada mbali na kutumikia kwake familia yake? Ndugu zangu Waislamu, tumesoma aya katika Suratu Nahli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, akituhadithia Mola Subhanahu wa Ta'ala tabia za Makuraish nyuma, wakati Uislamu hauja kuja kuenea kwa kasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwasema, wa idha bushira ahaduhum bil untha, na zama anapopewa bishara mmoja wao ya kwamba kumezaliwa mtoto wa kike, yani mwanamke ameshika ujauzito akaja kuzaa, mume hayuko pale sehemu alizozaa mke, zikatukuliwa habari akapelekea kwamba mkeo amejifungua mtoto wa kike. Aya yasema dhalla wajhuhu muswadda, uso wake hubadilika pale pale ukawa ni mweusi, manake ukaghadhibika, wa huwa kadhim, na akawa amejawa na kero. Kwa nini? Ampewa habari za kwamba mkewe amejifungua mtoto wa kike.
Hii habari kwa Makuraishi ilikuwa ni aibu kubwa sana. Mtu mwenye nafasi na heshima katika mtaa au jamii yake awe mkewe atakuja kujifungua mtoto wa kike, ikawa ni aibu kwao kukaa na mtoto wa kike. Yatawara minan nas, baada ya habari kupewa akawa akipita kwa watu hujifitafita. Kwa nini ajifita? Min sui ma bushira bihi, kwa ule uovu aliyopewa ile habari. Yani ile habari ya kupewa kwamba anza mtoto wa kike kwake ni habari mbaya, mpaka hujifita kwa watu, watu wasimuone wakaanza kumzomea kwamba bwana fulani, bwana wewe mtu na heshima zako wazaa mtoto wa kike. Kisha ajiulize tena yule alozaliwa mtoto wa kike, ayumsikuhu ala hunin, je, akae na huyo mtoto wa kike binti yake huku akiwa yuadharaulika katika jamii? Am yadussuhu fi turab, ama amtupe amzike mtangani? Ala saa ma yahkumun, ni uovu mkubwa sana hukumu walizokuwa wakihukumu hawa watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vitendo hivi akavipinga na hakuviridhia, kwamba watu wanapopewa bishara ya mtoto wa kike umezaliliwa binti, ikawa wewe kwako ni aibu, si furaha. Lakini ukiletewa habari za kwamba mkeo amezaa mtoto wa kiume, kwako ikawa ni furaha ya ajabu kwamba mimi na heshima zangu na mke wangu amezaa mtoto wa kiume. Lakini zikija habari za mtoto wa kike, kwako ikawa ni aibu. Mwanamke huyo ambaye kwamba ndiyo mkeo uliye naye, lakini hutaki akuzalie mke kama yeye, mke ambaye kwamba ndiye anayekuhudumia wewe haja zako za mwili na haja zako za kimaisha, lakini hutaki akuzalie mke kama wewe, kama yeye. Utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja akasema, wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, siku ambayo kwamba wataulizwa watoto wa kike ambao kwamba wameuawa, kwa kosa gani wameuawa hawa watoto? Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu wa ardah asema kuna matukio mawili ambayo nikikaa mimi hukaa nikilikumbuka tukio moja nikajitekea mwenyewe sana, na hukaa nikilikumbuka tukio jengine nikalia sana. Asema tukio ambalo kwamba nikikaa mimi hujitekelea, tukio ambalo kwamba nikikaa mimi hujitekelea mwenyewe. Asema mimi wakati wa nyuma kabla ya kuslimu nilitengeza Mungu wangu watende. Yule Mungu watende nikamtia ndani ya sanduku. Kisha siku hiyo natoka nenda zangu kuwinda misituni. Sema nimetoka na Mungu wangu nimembeba. Mungu nilomfinyanga finyanga na tende, nimezunguka msituni kule nazunguka natafuta mnyama sipati. Nikija nikamfungua Mungu wangu namuangalia, nikamwambia kullu katamr, wewe Mungu mzima ntende. Sijapata mpaka sasa hata kijinyama kimoja, na wewe ntende. Na namna ilivyokuwa impigwa na jua ile tende mpaka yatona tona asali. Kajivumilia, akambeba Mungu wake. Kienda mbele hajapata windo lolote, akimtoa Mungu akamvunda mkono akala. Kila ndaa ilivyokuwa yamshika, huenda mara amemvunda mkono mwingine akamla, mpaka akafikia mahali Mungu akawa nkiguru, miguu hana, mikono hana, nkilema, amemnyakua nyakua kila viungo viungo vyake. Saidna Umar asema nikilikumbuka hili tukio hukaa nikajitekelea mimi Umar ambaye kwamba nilikuwa naona Mungu wangu ntende kile kipindi. Ama tukio ambalo kwamba nkikaa hulia, nilikuwa na binti yangu nikamlea mpaka akafikia mahali binti ni baligh, Lakini ikawa ni aibu kwa Makuraishi kuwa na binti, kuwa na mtoto wa kike ikawa ni aibu. Asema siku hiyo nikatoka na binti yangu, nimetukua kifaa cha kutimbia, nikaenda naye mpaka misituni binti yule. Wakati nafukua shimo, malengo ni kumzika yule binti. Binti mwenyewe maskini hajui kwamba naandaliwa nini. Lile vumbi namna linavyoingia kwenye ndevu zangu, binti huja na kunifutafuta lile vumbi. Basi shimo lilipokuwa limetimia, nikamtoa binti yangu, nikamuingiza ndani na nikamfukia. Nikikaa nikizikumbuka aya wa idhal mauudatu suilat bi ayyi dhanbin qutilat, mabinti watakapoulizwa kwa kosa gani wameuawa hawa mabinti, hukaa nikalia katika nafsi yangu, kuonesha Uislamu umekuja na ukampa haki mwanamke, kwamba si tu kwamba akuhudumie wewe kukupikia, akupigie kanzu pasi, akufulie mashati yako na majinzi yako na kanzu zako, akuandalie watoto kwenda skuli, bali huyu ni mshirika wako ambaye kwamba mpaka peponi mtakuwa pamoja. Udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun, ingieni peponi nyinyi na wake zenu mustareheshwe. Kwa hiyo yule mke wako ambaye kwamba uko naye huku ndiyo mwenzako atakayekuwa naye peponi. Namna unavyomhudumia, namna unavyompa nafasi katika nyumba yako, jifikirie, je, wampa nafasi ambayo kwamba dini yahitajia nafasi hiyo umpe, au umemdunisha na kumdharau, kumuonesha wewe ni mtoto wa kike hufai kuambiwa lolote? Mtume asema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la takrahu albanat, msiwatukie hawa watoto wa kike, fa innahunna almu'nisatu alghaliyat, hawa ndio wenye kuwapumbaza nyinyi na ni watu expensive sana. Mtoto wa kike, ndugu yangu Muislamu, ndiye kiumbe pekee asiyemsahau mzazi. Mtoto wa kiume aweza akasahau mzazi wake, akatafuta kazi zake, akienda zake mjini. Mama na baba waweza wakale watoto wa kike, watoto wa kiume wanane, kwa shida, kwa tabu, kwa kila aina matatizo. Watoto hao hao wa kiume wanane wakashindwa kuwaangalia wazazi wao wawili, wakawa hata wazazi wao vijijini wapata tabu, wasumbuka, wao wakaenda zao kukaa mjini na magari. Siku wakipigiwa si mama amekufa, yule ameingia na Harrier, yule ameingia na V8, yule ameingia na gari fulani, yule ameingia na lile, yule ameingia na gari gani, wamekuja mazishini, nyumba haiingililiki ndani kwa sababu ya suti zao walizozivaa. Mama alikuwa haja zake yozifanya uwani nje, wao wamezoea tiles mjini. Watakuja wamzike mama yao. Baada ya mazishi, kila mmoja na gari yake, warudi wapi? Mjini. Wasubiri siku ya khitma kuja kumtilia dua, wali mwingi mtaani uliwe, warudi zao mjini. Hawa watoto wa kiume ndivyo walivyo. Lakini mtoto wa kike, ndugu yangu Muislamu, ndiyo kiumbe peke yake ambaye akikaa humfikiria mzazi wake. Aweza akajikusuru kusuru. Mtoto wa kike hafanyi kazi, hana kazi yoyote anayofanya, kile kile ambacho kwamba apewa na mumewe, apewa 100 kwa siku, labda namna ugumu tuliokuwa nao wanaume, kampa 100 kwa siku, tena 100 ile iswarifike itumike siku nzima mpaka utakaporudi na upate sapa hapo hapo. 100 ile maskini akaikusuru kwa kila siku aeka 20. Akija mwisho wa mwezi amezikusanya senti zake shilingi 600, mwezi mwingine 600, mwezi mwingine 600, mpaka ile siku akuomba ruhusa ende akamkwe wazazi wake. Maskini zile 20 20 amezitundika zimefikia 2000 3, wamwambia hii ni fare, tena humuongezea tena fare ya pikipiki, wampa fare yani kamili kamili. Hapa mpaka kwenu ngapi? Shilingi 400. Hii 400 ya kwenda, hii 400 ya kurudi, hii 500 itakusaidia. Wenda kaa siku ngapi? Wiki mbili, 500. Maskini mwanamke ana pesa alizozikusuru kusuru, amezitundiza tundiza, wakati wampa ile budget ameiweka. Akifika kule labda hatosema idhlali anazozipata huku nyumbani kwake, bali atasema mume wangu anipana hichi nikupe, kukutengeza wewe jina ukweni. Huyu ndiye mwanamke. Basi ana nafasi, ndugu zangu Waislamu, katika Uislamu huyu haishii hapa.
Haishii kuhudumia tu. Mwanamke ni mshauri, mshauri mambo yako, yeye ndiye mshauri wako. Ikiwa umekuwa na imani naye, ukashia kitanda naye, leo mwanamume aweza akapeana gari, bwana nisaidie na gari yako bwana, nitakufika Malindi. Ah, ustadhi shika na mafuta nitakuwekea. Ukachukua gari ya mtu ameinunua mamilioni labda 30, ukaitoa ukaenda nayo mpaka Nairobi na ukamregeshea, wala hana wasiwasi. Labda pengine kama ana wasiwasi utamwatia nini? ID peke yake. Gari hiyo hiyo aliyoinunua milioni 30 au 40 italala getini, zaidi ataiwekea mbwa ndio ilinde hiyo gari. Lakini mke aweza mtu akaja akwambia naomba mke wako leo siku mbili tatu, takuregeshea kesho kutwa. Sababu ni ghali, mwanamke ni ghali ndugu zangu. Hukutosheka tu kulala kitandani pamoja, bali pia na mlango ukaufunga na tumbuu ukaitia na taa ukazima. Nini? Kumheshimu na kumwangalia yule mtoto wa kike, mkeo, ukamheshimu. Basi huyu ana heshima kubwa, kwa sababu kama wewe hukuweza kumkopesha mkeo kwa mtu, ukamkopesha ukampeana, utarejeshwa baadaye, huwezi hilo. Wala ukija ukimpata na mtu mwingine, huyo mtu mwingine mauti ndo haki yake. Ana haki zake ndugu zangu huyu. Usimtukie mwanamke, usimdhulumu mwanamke, afai kudhulumiwa. Akuhudumie Ramadhani mzima na Eid. Tukitoka hapa lunch tayari tumeandaliwa nyumbani. Kifika umpangiwa kila kitu, wasikia raha nafsini mwako. Na labda pengine una mazoea kufunga sita kuanzia kesho, ushampa kazi kwamba mume wangu afunga sita, mimi lazima niandae iftari kabla ya saa 12:30. Hii huduma yote ndugu yangu anaokupa, basi asante yako wewe kumzalisha tu basi, akuzalie watoto tu, hana nafasi nyingine. Mwanamke ni mshauri ndugu zangu, haki yake ya kwanza nikupewa ushauri, kumuuliza mambo yako, usimdharau. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoingia zake sehemu za Maka, ataka kwenda kufanya umra, ameshaota yuenda kufanya umra, amefika mahali karibu na Maka, Makuraishi wakamzuia, hawataki aingie Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakakataa. Mtume yuko ndani ya hema lake, mwisho waambie masahaba, zile ibada zote za umra tuzifanyieni hapa, wenye kunyoa wanyoe, wenye kutinda watinde, isipokuwa hatutaweza kufanya tawafu sababu Al-Kaaba iko mbali na sisi na tumezuiwa kuingia. Masahaba wamezuia, tuko katika haki sisi, twafaa tuingie nyumbani yetu hii. Mtume amechanganyikiwa, hajui la kufanya, aingia hemani kwa Ummu Salama mkewe, amueleza hii kadhia, ni mke wake, amueleza nifanye nini. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye ateremkiwa na Jibrili kupewa wahi. Pamoja na kuteremkiwa na Jibrili na kupewa wahi kwake, hakujitosheleza na kusema mimi ni mtume, Jibrili huniteremkia mimi. La, alimwambia mkewe nifanyeje? Masahaba wamekataa. Ummu Salama mwambia toka, anza wewe, hizo unazotaka hayo mambo unayotaka yafanywe, anza wewe kuyafanya. Toka, anza kunyoa. Wakikuona umeanza wewe, wao pia hawataweza kujizuia baada ya hapo. Yuwatoka Mtume sallallahu alayhi wasallam nje ya hema lake, amuita mnyoaji aje amnyoe, awaita watindaji waje watinde. Masahaba kuona Mtume ameshaanza yale ambayo kwamba ametuambia tuyafanye, na wao pia hawakuweza tena kukaa katika ule msimamo wao, wakaanza kufanya kile Mtume anachokifanya. Ushauri ameupata wapi? Kwa mkewe ndani. Waweza kuwa wajenga wewe, mkeo humwambii, labda utamchukulia tu surprise, mke wangu tuna mahali nikakuonesha, ukifika ambapo tutakuja kuishi hapa, tutatoka nyumba kodisha, tutaishi hapa baada leo. Fi'lan ni kitu kidogo atafurahia lile, lakini mbona toka mwanzo hukumshirikisha? Ikiwa umemshirikisha kitandani na mkazaa watoto, hili ni ndogo sana. Mshirikishe, mwambie nina kiwanda nimenunua mahali, labda umhisi labda ni mwanamke mfujaji pesa, hana mahesabu, hana maono, lakini kwa kuwa ni mshirika wako, ni mwenzako katika maisha yako, mshirikishe, mshauri, Mke wangu tupake rangi gani hapa? Atajihisi naye ana nafasi kwako. Uonaje hii rangi hii? Uonaje tuweke tiles na sampuli gani? Watoto wetu wasome madrasa gani? Tuwapeleke shule aina gani? Je, tuwapeleke private ama tuwapeleke public? Shauri mwenzako. Umekaa naye miaka 10 labda miaka 7 na mmezaa, ulimpata ni msichana mzuri, lakini kwa kukuzalia wewe watoto mwili wake ukaanza kuharibika, tumbo likaingia stretch marks zile, likaharibika haribika, mwili wake ukawa haueleweki, tumbo lake likawa baya. Nini? Kukulelea watoto wako. Kifua chake kikaharibika. Nini? Kukunyonyeshea wewe watoto wako, ambao ilikuwa faa umlipe akikunyonyeshea. Ni watoto wako wale, sio wake. Yule ni mustaqarrun wa mustauda, mahali waeka mtoto wako kisha utaletewa mwenyewe baada ya miezi 9. Alikuwa haki anaponyonyesha akwambie kwamba huyu nikimnyonyesha mara moja kwa siku 250, afaa umlipe. Lakini hata kunyonyeshea free of charge miaka 2, tena ukimsikia mtoto yualia, mbona mtoto yualia, mpe titi. Amefunga mwenzako, husikia hujua na ndaa. Basi mwanamke, ndugu zangu, ni mshauri, mshauri mambo yako. Na mwanamke ana nafasi katika Uislamu. Yako mambo ambayo kwamba hana nafasi nayo, lakini yako mambo ambayo kwamba ana haki nayo kama mwanamke. Hafai kuwa kiongozi bila shaka. Kuongoza mambo labda ajawe president, awe kiongozi ndani ya nyumba kuongoza, wewe ndo kichwa katika familia, lakini mkeo yule ni mshauri wako. Lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a, hawatofaulu watu ikiwa jambo lao watampa kiongozi mwanamke. Leo ingelikuwa leo hapa khatibu ndi mwanamke, na pengine leo ameingia katika ada yake, tusubiri khatibu, kungekalika? Tuambie basi itabidi mswali ya dhuhuri kwa sababu khatibu leo ana udhuru, hawezi kuingia msikitini. Au ingelikuwa muadhini mwanamke hapa, adhana ingekuwa namna gani ugatuzi? Kisikia adhana wangekuja wengi watu, sababu adhana mzuri. Ha? Kadhi awe mwanamke aozesha, mekubali kuoa, mtu anaweza kugeuka kama huyo kadhi, sio? Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo ambayo mwanamke hafai kupewa uongozi, lakini kuna mambo ambayo kwamba ana haki nayo yeye ndani ya nyumba yake. Shauri mwenzako yule. Na kuna wanawake ni wasomi. Masahaba radhiallahu ta'ala anhum wardahum walikuwa kana na Aisha, na Aisha mtume amekufa, na Aisha ana miaka 18 na amekufa na miaka 66. Na Aisha huwa umri wote, fanya hesabu, miaka 66 toa 18. Hayo maisha yote baada ya mtume kufa alikuwa akiutumikia Uislamu. Masahaba walikuwa wakienda wakichukua fatwa kwake. Na Aisha, hivi ni haki mwanamume kuoga na mkewe? Yawezekana? Na Aisha ambia naam, kuntu aghtasilu ana wan nabii, nilikuwa mimi nikioga na mme wangu mtume. Takhtalifu aidina fihi wa taltaqi, mikono yetu hukutana ndani ya chombo, mimi nateka maji naye wateka, mikono ya kutana. Mara nyingine mimi nateka, yeye ametoa. Kutoka jua, oh, kumbe mwanamke aweza kuoga na mumewe. Jiulize, umeoga lini na mkeo? Waweza kushare mswaki na mkeo au wamuona ni mchafu? Vitu fulani vidogo vidogo ambavyo kwamba labda mwanamke ukimfanyia aweza kujihisi na nafasi, lakini sisi hatuvifanyi ndugu zangu Waislamu. Akishazaa, akishanyonyesha, pia na uji, pia na Weetabix, tosha hiyo. Ramadhani yankutumikia na pengine hata dera moja hukumnunulia maskini. Ankuandalia daku, ankuandalia iftari, kila kitu amekuandalia. Na ulipokuja asubuhi kanzu yako ilikuwa safi, umpigiwa pasi. Basi hata kumpa shukrani huyu mwanamke, kumwambia mke wangu bwana, toa hizi 10,000, sasa katukue mwenyewe, tafuta unachokitaka, nakupa. Na si kwamba nakulipa, ni ile furaha tu ulionifanyia na kunihudumia mwezi mzima, hichi nakupa tu kama kiinua mgongo. Lakini unakupewa kukubwa kuliko huku. Wako wanawake ni wasomi kuliko sisi wanaume. Wako. Ila yao ni kwamba anapokuwa juu yeye katika kitu, katika familia, huwa na kidharau dharau. Ingawa sio wote. Wako watu wako wanawake ni wasomi, wana senti kuliko mwanamume, lakini wana heshima. Na Khadija radhiallahu ta'ala anha wardaha, Mmoja aliuliza, "Je, wanaume mbona mna tabia mkikaa na mke mmoja siku mbili na kipande tayari mtaka kuoa mke wa pili? Hamwangalii Mtume? Mtume alikaa na Khadija peke yake mpaka na Khadija kufa." Akasema nyinyi hamjamsoma na Khadija. Na Khadija alitoa pesa zake kumpa Mtume aje amuoe. Sisi msitupe pesa, tuambieni tuwawe bure, itawezekana? Kuna tofauti kubwa kati ya na Khadija na wanawake ambao kwamba tuko nao. Mwanamke akiwa na mshahara mkubwa kukuliko, ndani ya nyumba inawezekana dharau zikafunguka. Mwanamke akiwa na kisomo kukuliko, aweza kukudharau pia, sikupe nafasi kama mume. Ndio Mtume akasema kila mmoja atafute nani? Kufu yake. Kufu maana ile standard, angalia mtu mnayoendana. Innal bahaima ala ashkaliha taqa. Yule kunguru aruke na makunguru wenzake, njiwa aruke na njiwa wenzake. Huwezi kuona mwewe na njiwa aruka pamoja, lazima mwewe atakuwa yafukuzwa. Kwa hiyo wewe pia angalia, huyu sio akaugatuzi wenda kuposa nyali. Ukaenda ukiambia utoe V8, unasema uposi gani huu wa kutoa V8? Kuposa gani? Ni dini gani? Ah, wewe unakwenda kuposa mahali sipo haki yako. Wenyewe kule wanzoea kupeana ma Range Rover na ma V8 kwao kama mtu kumpa mtu shilingi 10. Wewe ndio utaona mageni sababu umeingia nyumba ambayo huiwezi, si kufu yako. Na yule naye akija kwetu kimwambia 100,000, aona ni kitu kipesi, aweza kukupa leo kwa leo. Akasema ah, bwana amekuja tumeombea 100,000, nito hapo hapo na nito tarehe harusi. Kwake ni rahisi. Almuhim, wako wanawake ni wasomi, wako wanawake wana akili kutuliko sisi wanaume. Hassan ibn Thabit siku moja apita mahali. Hassan ibn Thabit alikuwa ni katika wale shuara, penda kutoa mashairi. Siku moja yuko juu ya uriri, yani juu ya stage, yatoa mashairi yake. Mwanamke Khansa yuwapita, atoa mashairi yake, asema lana aljafana'ul ghur yalma'na bidduha, lana aljafana'ul ghur yalma'na bidduha, ajisifu. Sasa Khansa yuwapita, yuamsikia anavyoyazungumza ile mashairi yake. Wanalidu bani al-anqaa wa bani muharraqin fa akramu bina khalan wa akramu bina ama. Khansa msikiza, mwambia mashairi yako yana makosa manane, beiti mbili lakini kuna makosa karibu manane hapo ndani. Kama vipi? Asema umejisifu, lakini baada ya kuwa ujisifu umejitweza, umejidunisha. Lana aljafana'u alghur yalma'na bidhuha wa asyafuna yaqturna min lajnatin dama. Asema kwamba sisi, ajisifu, akasema usizungumze ukasema lana aljafana. Jafana kweli ni wingi, lakini ni wingi ambao kwamba waishia tisa. Ungesema lana aljufun, ambao ni wingi waenda mpaka milioni. Yalmaana ni kama vile mmemetuko wa umeme wamemetuka, yani wawaka ukizima. Ungesema yushriqna, yushriqna ikawa kumewaka, yani umejisifu kwa kuonesha kwamba wewe hadhi yako ya waka, sio yamemetuka, ya waka ikizima. Usijisifu namna hiyo. Kisha bidhuha, dhuha ni wakati wa asubuhi, na sisi Waarabu hatupokei wageni asubuhi. Waarabu hawatembeleani asubuhi, Waarabu hutembelea na ishai. Ungesema bila ashiji. Kwa hiyo utaona mstari mmoja tayari makosa matatu. Kisha wasema wa asiyafuna yakturna min lajnatin dama, wa asiyafuna, na panga zetu. Asiyaf kweli ni panga, yani ni wingi, lakini pia ni wingi ambao kwamba mwisho ni tisa. Ungesema wasuyufuna, ikawa ni wingi ambao kwamba waenda mpaka milioni. Yakturna, yakturna ni ile kutona. Hiyo kutona ni kwamba wewe si shujaa, umpigana na watu wawili watatu, labda upanga wako watona damu. Ungesema yajri, wachirizika, damu za mwaika, kuonesha wewe ni shujaa, umpigana kweli kweli. Kisha ukasema daman. Daman ni damu, lakini damu kidogo. Ungesema dimaa, zikawa ni damu nyingi. Siku hiyo Hassan hakupata zawadi, mwanamke amemkosoa. Jamaa wakasema lau kunna nisau mithla hadhihi, lau wanawake wote wangekuwa mfano wa Khansa, wanawake wangetukuzwa hata kuliko wanaume. Kisha akasema matanithu lismi shamsi aibun wa matadhkiru fakhrun lilhilali, jua lile laekiwa dhamiri ya kike, Lakini si kwamba ni aibu, lang'ara kuliko mwezi. Mwezi waekiwa dhamiri ya kiume, lakini si kwamba mwezi wang'ara kuliko jua, bali mwezi wahitajia mwangaza kutoka kwa jua. Almuhim ni kwamba Hassan anzungumza maneno yale mwanamke akayatia makosa, na watu wakawa wanasikiza pale kando, wanamwangalia namna Hassan anavyotolewa makosa na mwanamke Khansa. Ukimwangalia mpaka Imam Shafi radhiallahu anhu amesoma kwa Nafisa, mama Nafisa aitwa Nafisatul Ilm, amesoma kwake. Kwa hiyo mwanamke, ndugu yangu Muislamu, ana nafasi. Mtume aliwahi kusema kwamba nachelea kuna wanyonge wawili watakuja kudhulumiwa haki zao, aliyatimu walmar'a, yatima na mwanamke watakuja kudhulumiwa wakoseshwe haki zao. Hebu labda niwaulize swali ndugu zangu, au kila mmoja haya maneno akayafikirie kivyake. Kuna mtezo ule wa wanaume watu kumiereka ule wrestling labda au mtezo wowote ule ambao kwamba wanaume huja wakapigana, wamevaa vijinguo vidogo vile, wakawa wapigana, yule kumbwaga yule, huyu kumbwaga huyu. Baina ya kipindi mpaka kipindi, katikati huwekwa mwanamke pale amevaa nusu uchi, yeye ndo hupita na bango amelienua, ikawa aonesha ni kipindi cha kwanza au kipindi cha pili au. Kuna mafungamano gani kati ya wanaume kupigana miereka na mwanamke kuwekwa tuputupu mbele za wanaume? Kuna mafungamano gani? Ni kumdhalilisha mwanamke, na mwanamke naye akakubali kudhalilishwa. Hakuna mafungamano. Gari liwe limetengezwa gari jipya, namna itakavyokuwa ile gari, lakini ile kampuni wakati wana advertise ile gari, atatafutwa mwanamke akae pale kwenye mlango wa gari ameufungua, huku amevaa nusu uchi. Hebu niambie, kati ya lile gari la fahari lauzwa na mwanamke naye amewekwa uchi yuko pale, twaoneshwa nini? Mwanamke amedunishwa cheo chake na ulimwengu uliharibika sababu ya mwanamke kutolewa haya. Alipoondoshewa haya ndo ulimwengu ukafikia mahali ulipo. Lakini lau mwanamke angebakia katika ile misingi ambayo kwamba atakaniwa awe na haya zake, ulimwengu ungekuwa ni mzuri sana, ulimwengu ungekuwa na sifa sana, ulimwengu ungekuwa wapendeza sana. Lakini mwanamke alipoondoshewa haya, akawa yuwafanyishwa mambo ambayo kwamba si haki yake kufanya, ndiyo hapa leo ulimwengu utauona uko namna hii. Ikawa kitu kikitaka kuuzwa, hutafutwa mwanamke mzuri akaekwa kwenye kile kitu. Mtu atakuwa advertise kitu chochote mpaka aekwe mwanamke mzuri awe ata advertise kile kitu. Chochote kifanyikacho mpaka aekwe mwanamke alovaa vibaya mbele, ndiyo kile kitu kiwe kitauzwa. Asma bintu Abdullah alikuja mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, Asma bintu Abi Bakar amwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume, amekuja lalamika huyu mwanamke, sema ya Rasulullah, hawa wanaume wanahudhuria swala za Ijumaa na swala za jamaa, wanakwenda msikitini. Wanaume wanakwenda kuswalia majeneza, wanaume wanakwenda mazikoni kuzika. Haya yote wafanya wao wanaume. Sisi wanawake tuna kipi chetu? Maanake vitu vyote ambavyo kwamba vina kheri, vina thawabu kubwa kubwa hufanya hawa wanaume, na sisi vipi? Mtume alimwambia kitu kimoja tu, akamwambia inna ta'atakunna liazwajikunna ya'dilna jami'a ma dhakarti, taa yenu kwa waume zenu ya wasawa sawa na haya ambayo kwamba wanaume wanayafanya. Wakati mumeo amekwenda mazikoni, kuwa na taa kwake. Wakati mumeo amekwenda zake kuswali Juma, wewe kuwa na taa kwake. Taa yako na kwenda kwake Ijumaa kuna kuwa sawa sawa. Leo hakuna taa, kisha mwanamke huitaka nafasi yake apewe taa kwanza, ili nafasi ya Uislamu ikupe, eka taa, kuwa mtiifu kwa mumeo, kuwa mtiifu kwa jamii ambayo kwamba ya kuangalia na heshima. Huyu hakuja kusema kwamba mume wangu hutoka usiku akaenda kukesha, mimi mbona sitoki? Mume wangu huenda sijui mahali fulani, mimi mbona sendi? Huyu amekuja kuuliza kuhusu ibada. Huyu enda Ijumaa, yuenda jamaa, Yuenda kule kote katika kheri. Sisi wanawake tuna kipi? Ndio Mtume asema niliona watu wengi wa motoni ni wanawake. Kwa nini? Liqillati ta'atihinna liazwajihinna, kwa sababu wana taa chache sana kwa waume zao, taa yao ni chache, ndio maana ni wengi motoni. Ala kulli hal, ndugu zangu Waislamu, wake zetu, madada zetu ni watu muhimu sana katika jamii zetu. Tuwapeni heshima ya kikamilifu na tuwakuzeni katika makuzo ya dini ya Uislamu, heshima yao iwe pale pale ambapo kwamba dini yataka. Allahumma alhaqa haqqa warzuqna tibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa hadina subul salam wa salli wa sallim ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wal afwa minkum.